Haya, tupe beti.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Leo namchamba kidogo Waziri Machogu, unasema Machogu wacha fedheha kukibeza Kiswahili. Na kwenda kama utakavyolisikia. Nuhu nina fina fina, chozi halijakauka, na Machogu katubana, Kiswahili kakibaka, juzi katudhi sana, lugha kaipiga shoka. Machogu wacha fedheha kukibeza Kiswahili. Juzi alitoa chati ya kuchagua masomo, pakawa na hisabati na lugha imumomumo. Wana lugha tuna sweti tunaanda mgomo. Machogu wacha fedheha kukibeza Kiswahili. Hebu dondoa kimombo lugha iwe Kiswahili. Chafunzwa hapa na ng'ambo ni taaluma kamili. Hata wa taifa wimbo lianza kwa Kiswahili. Machogu wacha fedheha kukibeza Kiswahili. Fanya hiki Kiswahili kiwe somo la lazima. Ukiyafanya mawili kwa Wakenya ni dhuluma. Tunaomba tafadhali bingwa fanya hima hima. Machogu wacha fedheha kukibeza Kiswahili. Mbona unatunyanyasa wapenzi wa Kiswahili? Kubeza lugha ni kosa kwetu Kiswahili mali. Wana lugha twakuasa nenda ukata jamali. Machogu wacha fedheha kukibeza Kiswahili. Machogu wacha fedheha kukibeza Kiswahili.
Naam, na Alustadhi, ukiangalia kwamba kwa sababu watasema kwamba labda pengine sijabeza, nimetoa fursa ya wanafunzi wachague mojawapo ya lugha hizi.
Lakini thamani ya lugha ya Kiswahili inapatikana kwenye katiba ya Kenya, sura ya 2 ibara ya 7 sehemu ya kwanza na ya pili inazungumzia kuhusu lugha tatu rasmi za nchi, na lugha ya kwanza ni Kiswahili ikifuatiwa na Kiingereza, na lugha ya tatu ni lugha ya ishara. Kwa hivyo, kwa sababu kwenye katiba lugha ya Kiswahili imepewa mamlaka na jukumu kubwa, sisi tuna fursa ya kukipigania Kiswahili. Kwa hivyo akichagua lugha asichague Kiingereza, achague Kiswahili. Piga hisabati E, chapa Kiswahili E. Nenda chuo kikuu, changanya na mchanganyiko wa masomo mengine matano.
Lakini mnaona kwamba hiyo hali labda kubalika kwa hali halisi ilivyo hapa nchini Kenya, kwa sababu wajua unafanya maamuzi kwa mujibu ambavyo watu wamezipokea hizi lugha. Kwa ukweli ni kwamba lugha ya Kiswahili ni kama yadunishwa, yani Kiingereza ndio kimepewa hadhi kwa kiasi fulani.
Unajua zamani tulikuwa tunaamini kwamba aliyesoma ni anayezungumza Kimombo. Siku hizi Mjerumani ajifunza Kijerumani kwanza, Mfaransa Kifaransa, China Kichina, na hata wakija huku anatafuta kina Bakari wa tafsiri na wakalimani, yeye anazungumza Kichina chake, nyinyi mtawaambia wengine wanasema nini.
Haswa haswa haswa
Hakuna hata siku moja Mchina ameshindwa na kujiendeleza kwa sababu hajui Kiingereza.
haswa.
Mjerumani hivyo hivyo, Mfaransa hivyo hivyo. Sasa sisi twajibeza kwa sababu twavaa kofia ambayo si yetu na twaitanguliza ile yetu. Lugha yetu iwepo, mengine yaje baadaye.
Kasumba kubwa Rashidi inayotutatiza kama Wakenya ni kukifanya Kiswahili tukidunishe iwe ni lugha ya watu ambao hawakwenda shule au lugha ya watu ambao hawana kitu. Sasa hilo ndio tatizo la viongozi wetu. Walau kama hii lugha ingekuwa inapewa mashiko makubwa na ikaungwa mkono, Kenya ingekuwa inasifika pakubwa na mbali mno kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Naam, lakini kitu ambacho mimi nina uhakika nacho ni kwamba huwa wanapokwenda katika kutafuta hizi kura wanatumia lugha ya Kiswahili.
Ehe.
Maanisha kwamba wanajua umuhimu wake na wanajua kwamba kupitia lugha hiyo wataeleweka zaidi, lakini wakishakuwa wameingia afisini hata sentensi moja anasema I don't do Swahili. Rashid Abdalla niweke mahali pema.